Mimi ni mtu wa two term. Mr. Speaker, siku hizi mambo ya watu wa one term, ukisikiza discussion, ukisikiza wakichangia, unajiuliza surely in case of anything hawa watu wapande serikali, do they have any idea about the development of our country?
Spika, si watu waingie.
Leo hii nimesikia James Orengo akiongea. James Orengo nimesikia akiuliza President Ruto ati utupatie majibu kwa kifo ya Tom Mboya. Tom Mboya, Orengo. Tom Mboya akikufa Ruto alikuwa na miaka 3. 3 years. Sasa mtoto agrow from 3 years saa hii Orengo anauliza Ruto tupatie majibu kwa kifo ya Tom Mboya. Na hawa ndio watu tunafikiria kwamba wako na idea ya kulinda nchi yetu ya Kenya. Mr. Speaker, hawa watu wa one term najiuliza which idea, in fact tumejaribu tu kuwapima kidogo, nimegundua hawa watu wako zero zero.
Wanasema nyinyi mko na mdomo, mko na mdomo.
Kwa sababu gani? James Orengo ambaye ni governor wa Siaya alienda akajenga mochari. Hiyo mochari haina customers. Akachukua vijana apeleke kwa barabara wati maandamano wa uwawe wapeleke kwa hiyo mochari, vijana wakakataa. So mochari iko huko haina watu.
Wewe si ulitusi babu ni mjinga, si ulitusi babu juu ni mjinga.
Akatoka hapo.
Bwana Spika,
Ona, usiku wa manane, wacha mchezo bwana.
huu ni nani bwana?
Haya, tukatoka hapo tukaenda kwa
Wewe ni mboga gani?
Umekuja hapa kusumbua watu.
governor, tukaenda kwa governor wa Trans Nzoia anaitwa George Natembeya. Mr. Speaker, Natembeya amepeana promotion ya majeneza ya bure kule Trans Nzoia. Free casket. Sasa tunashangaa hao watu na kifo ni gani? Jana nikasikiza Sifuna Mulembe FM. Sifuna anasema ati ile simiti wanatumia kujenga zile affordable housing zikienda juu, hiyo simiti itumike kujenga mochari. Sasa nikashangaa hawa ndio watu tunataka waongoze Kenya hii. My friends, mtu akifanya makosa amefanya makosa. Hata Waluhya wenzangu ambao wanakuja hapa wanatetea Sifuna. Okay, Sifuna ni wetu. Hata mimi naweza taka Sifuna akuwe president. Lakini I don't want a president who is very dormant and idealist about the construction and development of a country. Hiyo itakuwa ni tunafanya kazi bure. Usipigie tu mtu kura ama support kwa sababu ni mtu yenu. Ati Mluhya hawezi kaa 12th floor. Mluhya akae tu first floor, hapa chini ground floor na kuku. Tu kuku hazizi panda juu. Na wewe unakuja hapa tu unasema hiyo iko sawa. My friend, unadunisha. In fact, Sifuna amedunisha Waluhya ya kwamba hatuwezi kaa mahali pazuri. Lazima ukae mahali kuna kuku, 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 kuku. Na huyo ndio mtu tunasema akuwe president wa Kenya. My friends, mtu akifanya makosa hiyo ni makosa. Sifuna should be speaking a national language. Sifuna should be speaking economical language. Wachana mambo ya kudunisha. Sifuna hata mimi nilikuwa nafikiria atatuambia atafanya nini. Just imagine umechukua mtu kama Sifuna umempatia urais. Amechukua badala ya kujenga affordable housing kwa kila county, anajenga mochari, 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 mochari. Alafu nyinyi mnasema hao ndio watu mnataka tuchukue watupatie maendeleo. Mr. Speaker, wakati mtu anataka atetee Sifuna, tetea Sifuna kwa kitu ambacho amefanya. Let us have constructive politics. Hii mambo ya kutetea tu mtu kwa sababu anatoka kwenu, mimi nilikataa. Si Sifuna anatoka Bungoma, si mimi natoka Kakamega. Lakini nikimsikiza naona kwamba Sifuna bado ile kitu Sifuna ako nayo out of the three qualities of a presidential candidate, ako tu na moja, ile ya anaweza attract wafuasi. Okay, anybody can attract supporters. Hata Pastor Ezekiel, hata ng'ombe inaweza tu attract watu, hata farasi, hata ngamia, hata mimi. Si hao ni wafuasi wamejaa hapa hawa. Hawa ni wafuasi. That's why nisikize. Hawa ni wafuasi. So wafuasi wengi wasikudanganye ati sasa kwa sababu naweza ita rally watu wajae ati sasa mimi naweza kuwa president. Hapana. Jiulize kwanza, mimi nikiwa president ni nini ambacho naweza fanyia hawa wa Kenya? President William Ruto ambaye tuko naye saa hii, hatumtetei tu kwa sababu sijui ni kabila yangu. Sitetei Ruto kwa sababu ati kwa chama yenye mimi niko. Natetea Ruto based on what he's doing across the country. Number one, empowering of young people. Na tuko na watu ambao wana discourage young people from going for empowerment kwa sababu wanataka hawa young people wabaki kuwa their goons. Wakisikia kijana anataka kupewa empowerment, wanakataza huyu kijana usiende, na ukiendea hiyo pesa ndio kule. Yani they don't want these people to be empowered. But William Ruto is struggling solitarily kuhakikisha ya kwamba kijana ako na kitu ambacho anafanya Kenya hii. That's why we are supporting him. William Ruto is supporting sporting activities.
Ametujengea stadium, ana support talents.
State House usiku. State House usiku.
Uliona Gor Mahia club walienda pale State House, FC wakaenda, Migori wakaenda.
State House usiku. State House usiku. State House.
Yani anataka wale watu ambao wanaweza saidika kupitia kwa mipango za serikali. William Ruto ndio huyo ana develop barabara.
Ng'e gimoro marang'o.
He is opening up the economy of our country through road network.
Adwa chako ni kihistoria sani.
Mr. Speaker, hatutasimama tu hapa hapa Jacaranda una support mtu alafu na kuuliza, "Why are you supporting him?" Unamwambia, "He is coming from my tribe." That is not the reason why we should be supporting politicians. Tunataka yule mtu ambaye atabadilisha uchumi wetu wa nchi hii. We need local manufacturing. We need blue economy. We need education to be reinstated properly. We need healthcare zikuwe katika njia ambayo inafaa. Let us help and support our president in running this country economically. Lakini hii mambo tu ya kusimama ati kwa sababu, my friends, hypothetic and these slogans are not going to help our people to grow economically. Hii mambo mnaongea tu ati sasa sijui one term, one term, one term with no reason. Hatutaenda mahali. Asante sana.